Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Huko Kinondoni, katika uwanja wa KMC Complex, mambo si mambo, Yanga wanatakata kweli kweli katika uwanja wa KMC, uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Tayari Young Africans wako mbele kwa ushindi kabisa mnono, wamepata goli 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons, na goli la kwanza likipachikwa ndani ya nyavu na Clement Mzize, goli la pili likipigwa na Beki Baka baada ya faulo ambayo aliipiga Stephane Aziz Ki na kugonga nguzo ya juu na hatimaye beki Baka akamalizia na kuweka mpira kimiani, na goli la tatu likifungwa na Prince Mpumelelo Dube akipiga goli moja kwa moja ndani ya nyavu na kuiandikia klabu ya Young Africans goli 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, ni mchezo wa ushindani kweli kweli, na ukizingatia kwamba jana Simba ameibuka na goli 5-2, hivyo leo Young Africans wanapambana ili kuweka mambo sawa katika klabu yao ya Young Africans wakiokota bao 3 hivi sasa wakiwa wameshaweka ndani ya kikapu chao cha magoli Young Africans katika uwanja wa KMC dhidi ya timu ya Tanzania Prisons. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni mchezo wa ushindani kweli kweli ndani ya uwanja wa KMC Complex. Yanga wanapambana kweli kweli kufunga magoli mengi zaidi katika mchezo huu dhidi ya Tanzania Prisons. Wananchi wanafurahi kweli kweli katika uwanja wa KMC Complex wakifurahia ushindi ama magoli ambayo mpaka sasa wameyapata magoli 3-0 kwa Tanzania Prisons. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako niambie nani leo anaibuka na ushindi kati ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba Young Africans imechukua kombe hili mara tatu mfululizo, hivyo akichukua na msimu huu basi itakuwa mara ya 4 mfululizo. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, ligi ni ngumu kweli kweli, kwa maana ya timu zote zenye mizani ya juu zinapambana kupambana kweli kweli ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata fursa ya kuchukua taji hili la ligi kuu ya NBC Premier League. Na mchezo unaendelea katika uwanja wa KMC Complex. Basi mtazamaji, unaweza kudondosha hapo comment yako tuambie leo nani anaibuka na ushindi katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, timu kutoka kule jijini Mbeya.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?